Ninaposema utambulisho wa rohoni, maana yake ni tukio lililobeba uhalisia wa nafasi yako katika ulimwengu wa roho.
Stori za Kitana.
Narudia mara ya mwisho, tunapozungumza neno utambulisho wa rohoni, maana yake ni tukio lililobeba uhalisia wa nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kuna utambulisho wa kawaida, tunajua leo hatujatambulisha wageni. Haina tofauti sana na hii kitu ambayo nataka nikufundishe hapa ili uweze kuelewa kwa dakika chache. Utambulisho ni ule ule katika ulimwengu wa mwili, lakini hii ni katika ulimwengu wa roho. Hii ina base katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano, kuna mahali huwezi kuingia bila kutambulishwa. Kuna mahali huwezi kuaminiwa mpaka umetambulishwa na watu wakakutambua wewe ni fulani na nafasi yako ni hii. Kuna ofisi zingine huwezi ukaingia kama hauna kitambulisho. Wangapi wana kitambulisho cha kula? Okay, shusha mkono. Wangapi wana kitambulisho cha taifa ile NIDA? Nyosha mkono. Kwa nini unatembea na hiyo? Kuna mahali hautaaminiwa kama hauna kitambulisho. Lakini sio hilo tu. Kuna kazi zingine hautaweza kuzifanya kama hauna kitambulisho. Maana yake hakuna mtu atakuamini. Hakuna mtu atakuamini kama hakujui. Kama hakujui. Hakuna mtu atakuheshimu kama hakujui. Hakuna mahali unaweza ukapata haki yako kama wewe haujulikani wewe ni nani na nafasi yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza utambulisho au kitambulisho, maana yake hili ni tukio ambalo sasa limebeba uhalisia wako. Sasa hii katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Hii katika ulimwengu wa roho. Hii ya kawaida inaonyesha kwamba wewe ni Mtanzania, umezaliwa sehemu fulani. Kwa hiyo habari zako zote ziko mahali pale. Kwa hiyo mtu akiangalia kitambulisho chako hana mashaka na wewe. Akiona umezaliwa Mwanza anajua Mwanza ni Tanzania. Akiona umezaliwa Iringa anajua Iringa ni Tanzania. Umezaliwa Kigoma, Kigoma ni Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaona kwamba huyu ni Mtanzania, huyu ni mwenzetu. Hautiliwi mashaka, unaweza kuaminiwa, uweze kufanya baadhi ya vitu unavyotaka kuvifanya. Lazima aza mbingu zikutambue. Sio kwamba mbingu hazikutambui, zinakutambua kabla hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikia, ulipozaliwa kuna nafasi ulipewa kukaa pale. Wengine hamjanielewa. Okay. Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nilikujua na nikakuweka kuwa nabii, si ndio hivyo? Maana yake Mungu alimjua, lakini kuna nafasi ambayo alitakiwa aje kuibeba, ambayo ndio hii ya kuwa yeye ni nabii wa mataifa. Sasa Mungu anapokuangalia hakuangalii kama Yeremia, anakuangalia kama nabii wa mataifa. Tunaanza kuelewana sasa. Mungu anapokuangalia hakuangalii kama Yohana, anakuangalia kama mchungaji. Sasa ni kama tunaelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokuangalia hakutaji jina lako, anaiona ile nafasi ambayo ameikusudia kwako. Wewe ni nani? Yeremia anaambiwa achana na Yeremia, yeye ni nabii. Saa ingine ukienda mbinguni unamuulizia Moses unaweza usimpate. Lakini kuna utambulisho ambao mbingu zinanifahamu. Kuna title ambayo katika ulimwengu wa roho mbingu zinajua kwamba huyu ni fulani. Jina Moses halina nguvu yoyote, lakini liko jina mbingu zinaniita. Mungu anapokuita anakubadilishia jina, anakutambulisha kwa jina lingine. Haleluya.